Naam, bila shaka mtazamaji, na kwingineko ni kwamba wito unazidi kutolewa na wadau wa Kiswahili kuundwa kwa Baraza la Kiswahili humu nchini. Mswada wa kuhalilisha ndoto hiyo ungali bungeni. Aidha, serikali kuu na ile ya kaunti zimetakiwa kuwekeza katika kuzingatia lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi humu nchini. Innocent Ogaro na taarifa hii kwa kina.
Baraza la mawaziri nchini Kenya liliidhinisha kubuniwa kwa Baraza la Taifa la Kiswahili ambalo lingetwikwa jukumu la kukuza na kuendeleza lugha hiyo nchini Kenya miaka 5 iliyopita. Mwaka mmoja uliopita, mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan alipiga hatua alipowasilisha mswada bungeni kwa lengo la kuhalisisha malengo hayo yanatimia.
Mataifa mengi yaliyoendelea kote duniani kama mataifa ya Marekani, Ujerumani, Japani, Uchina na mengineyo yalitumia na yanaendelea kutumia lugha zao katika mifumo yao ya elimu, na ndiyo sababu yanaendelea kufikisha teknolojia na maendeleo hadi mashinani.
Hatua ya baraza la mawaziri lilitekelezwa kufuatia kipengee 137 cha mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho kinasema kwamba lugha ya Kiswahili itaimarishwa, kukuzwa na kutumika kama lugha ya jumuiya hii. Baraza hilo litatumika kutoa ushauri na vilevile kuimarisha uongozi wa serikali kuhusiana na kukuza, kulinda na kuunga mkono matumizi ya lugha ya Kiswahili na kushirikisha kazi ya mashirika ya kitaifa kanda hii.
Somo la Kiswahili lapaswa kuwa somo la lazima kwa kila mtu katika viwango vyote, kwa sababu ni lugha ya taifa, pia ni lugha rasmi.
Tayari Tanzania wana baraza lao la Kiswahili ambalo hutumika kwa makuzi ya lugha ya Kiswahili. Wadau wanakubaliana kuwa miongoni mwa mambo mengine, baraza hilo litasaidia sana katika kuhakikisha kuwa hadhi ya Kiswahili kama lugha rasmi na ya taifa nchini inadumishwa na kwamba inaheshimiwa.
Kwa hivyo tunaitaka serikali itangaze kubuniwa kwa baraza hili katika maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani mnamo tarehe 7 Julai. Hii itakuwa hatua ya kwanza muhimu katika kufanikisha lengo la kukuza na kutekeleza azma kwamba Kiswahili ni lugha ya kitaifa na rasmi.
Aidha, tangu shirika la UNESCO kuidhinisha tarehe 7 Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani, serikali haijaweka mkakati wa kuinua hadhi yake kama mataifa mengine.
Kuna kanuni moja ambayo haijabadilishwa bungeni ambayo inasema kwamba huwezi ukachanganya Kiingereza na Kiswahili wakati unapotaka kutoa hoja bungeni. Sasa kama mtu sio mkwasi, sio mpenzi wa lugha fulani, alafu mng'ang'anie kwamba utumie lugha moja tu, atachoka.
Hata hivyo, wanaitaka serikali kuwekeza katika kampeni za uhamasishaji wa Kiswahili na hii ikiwemo mashindano ya Kiswahili katika mashairi na insha katika kiwango cha kitaifa na kaunti sawia. Ikiwa imesalia miezi 2 kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani, washikadau wa lugha ya Kiswahili wametoa wito kwa serikali kubuni baraza la Kiswahili nchini ili kukuza Kiswahili kama lugha rasmi. Innocent Ogaro, KTN News, Nairobi.